Possible. How do they do it? You carry them?
No.
Struggle on their own?
Yeah, they struggle. And it was raining, and they're crawling in the mud.
They're in the mud.
The mother of went and carried one of them. And another one was told to go and wash their hands from outside, and they have to go and eat inside. How can that be possible? The hands will be dirty with their
What's the point?
So when he finished, the mother went and carried
He went what?
Carried the boy again.
This is another apartment for the dormitory for wavulana hii for boys.
Kwa wasichana. Wasichana. Wavulana skuli ilikuwa.
Na hii ni wavulana. Even for this is another apartment for
Yeah.
Yeah, they changed it from a dining room to dormitory.
Dormitory. So where's the dining room now?
The dining room?
The dining room's in a different building.
Yeah, it is there where we are now.
Yeah, but that was a building that was
From
from his eyes, but it was meant for a recreation.
Yes, it was meant for recreation.
Yes. We have a child with
Kabla ya hapo dining ilikuwa wapi?
Where's the teacher? We have a child sleeping there. Is he unwell? There's a boy sleeping over there. Is the boy unwell?
He is sick.
Eh?
He is sick.
What's the problem? Can we speak to him? Can we speak to him?
Yes, you can speak.
Ujambo mtoto?
Njoo.
Unaitwa nani?
Arnold.
Nani?
Arnold.
Harold.
Ano.
Arnold. Unaumwa nini?
Jicho.
Limefanya nini?
Sijui kwa kweli.
Linauma tu lenyewe?
Ndio.
Jicho moja?
Ndio.
Umepata dawa?
Hapana.
Umekwenda hospitali?
Hapana.
Saa 4 amedai saa 4 ndio alikuwa anaumwa.
Limekwanza lini?
Saa 4.
Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Una miaka mingapi?
15.
Lini ulikuja huku katika hii shule?
2009.
Ulitokea wapi?
Kiwanja.
Kwa nini uliletwa hapa?
Kwa sababu ya mauaji.
Huko katika kijiji chako kulikuwepo na watu walikuwa wanatishia kukua?
Ndio.
Na kulikuwepo na watu wengine zaidi?
Hapana.
Ulikuwa wewe peke yako kwenye hicho kijiji mwenye ulemavu wa ngozi?
Ndio.
Kwa hiyo tangu umekuja hapa mwaka 2009 wazazi wako wamekuja kukutembelea?
Ndio.
Wamekuja mara ngapi?
Mara kama nne.
Mwaka huu mara ya mwisho ulikuwa mara ngapi wamekuja?
Mwaka huu hawajaja.
Mwaka huu hawajaja?
Ndio.
Wamekuelezea kwa nini hawajaja?
Hapana.
Unajua kwa nini hawajaja?
Hapana.
Una utaratibu mwingine wa kuwafikishia salamu kwamba waje wakuangalie?
Ndio.
Huwa unafanyaje kama ukitaka watu waje wakuone, wazazi wako waje? Hebu kaa kidogo umuone Bwana Peter Ash ambaye anasaidia watu wenye ulemavu wa ngozi. Njoo, njoo, njoo ukalie hapa. He's Arnold. Umesema miaka 15? 14 years of age. He's ill today.
Can you see?
Yeah.
Yeah.
He ran away, I mean, he was brought here in 2009 because of the threats. Yeah. And for the whole of this year, I mean, up to today, from January, the parents haven't come to visit him.
Sorry?
Since January of this year?
Yes, and since 2009 they have come only 4 times to visit him.
Where does the parents live? How far from here do they live?
Kutoka hapa mpaka kijijini kwako kuna umbali gani?
Urefu.
Wapi? Eneo gani?
Kemoni Kanazi.
Be?
Kanazi.
Kanazi. Jamani, 23 kilometers from here.
And they can't come since January.
Yeah.
Can I talk to him?
Yes.
Hello, my name is Peter Ash.
Mi naitwa Peter Ash. Yeye huyo ndo anaitwa Peter Ash.
And I'm just like you.
Toa kofia hiyo kwanza.
Yeah, I'm just like you. I am also a person with albinism.
Oh. Na anasema hivi yeye yuko kama wewe, yeye pia ana ulemavu wa ngozi.
Did you know that albinos exist in other countries beyond Tanzania?
Ulikuwa unajua kwamba kuna watu wenye ulemavu wa ngozi ambao wanaishi katika maeneo mengine nje ya Tanzania?
Hapana.
No.
Yeah, people with albinism are from every single country of the world. Canada, the US, China, Africa, Europe, doesn't matter where, they live everywhere.
Watu wenye ulemavu wa ngozi wanaishi kila mahali duniani. Canada, Marekani, Uchina, Afrika na Ulaya, kila mahali duniani.
And I know some people may tell you that if you have albinism, you're a bad person or you're a curse. Those things are not true.
Najua kwamba watu wenye ulemavu wa ngozi huwa wanaambiwa na watu kwamba watu wengine ambao hawana ulemavu huo kwamba wao wamelaaniwa, sio binadamu. That was the case.
And you are God's child. God created you, and He made you to be a beautiful person.
Wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo ambaye amekuumba na amekuumba na uzuri huo.
Can I take your hand? You hold my hand?
Unaweza kushika mkono wangu?
You're a good person.
Wewe ni mtu mzuri.
People with albinism are God's children.
Watu wenye ulemavu wa ngozi ni watoto wa Mwenyezi Mungu.
When I was a little boy in Canada, some people used to call me names and make fun of me and discriminate against me.
Nilipokuwa mtoto mdogo nchini Canada, baadhi ya watu walikuwa wananitukana, wananiita majina mabaya na walikuwa wananibagua.
And my mother always told me, Peter, you must not listen to them.
Na mamangu kila siku alikuwa ananiambia, Peter, usiwasikilize.
What they're saying is lies.
Kile wanachokisema ni uongo.
God made you the way you are.
Mwenyezi Mungu amekuumba hivi hivi ulivyo.
And what is your name?
Arnold.
Arnold. I need to let you know that God made Arnold just the way you are.
Nataka kukuambia kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba Arnold jinsi hivi hivi ulivyo.
And Under the Same Sun is trying to help change the way people think about albinism in this country.
Na shirika la Under the Same Sun linajitahidi kubadilisha mtizamo au mawazo ya watu wanavyowafikiria watu wenye ulemavu wa ngozi nchini Tanzania.
Can you tell me, has anybody ever made fun of you? Have people discriminated against you in your village or your home?
Hebu niambie, kuna watu wamekutukana, wamekubagua katika kijiji chako, nyumbani kwako, wanakudhihaki?
Wapo.
Yeah.
What do they say to you?
Wanakwambiaje?
Nimelaaniwa.
I'm cursed.
What else do they say?
Maneno mengine gani ambayo huwa wanakwambia?
Ni hayo tu.
That's the only one.
Yeah. Well, they're wrong. You're not cursed.
Waongo, wewe hujalaaniwa.
They might be trying to put a curse on you, but it's wrong.
Wanaweza wanajitahidi kukulaani, lakini ni kitu ambacho sio sahihi, ni kitu sio kizuri.
Do you have any brothers or sisters with albinism as well?
Una kaka au dada wengine wenye ulemavu wa ngozi?
Hapana.
No.
You're the only one in your family. How many brothers and sisters do you have in your family?
Una kaka wangapi na dada wangapi katika familia yako?
Kaka mmoja tu.
One brother.
And your parents have not come to visit you since January? Is that correct?
Na wazazi wako hawajaja kukutembelea kutoka Januari mwaka huu?
Ndio.
Yes.
Have your parents ever said you're cursed?
Wazazi wako walishawahi kukuambia kwamba wewe umelaaniwa?
Hapana.
No.
No, that's good. I'm glad.
Hicho ni kitu kizuri, nimefurahi kusikia hivyo.
We're going to leave you some sun lotion, sunscreen lotion today.
Tutakuachia mafuta ya ngozi leo.
And it's important for you to put it on your hands
Ni lazima uyatumie hayo mafuta kwenye mikono na kwenye shingo, masikio.
and on your neck, your ears. And we'll try and get you a hat. We don't have any hats today, but we'll try and get some hats to the school.
Kwa leo hatuna kofia, lakini tutajitahidi kukuletea kofia, kukuwaleteni kofia hapa shuleni.
You need to keep your hat and your when you get a hat, you have to keep it on, and you have to keep sunscreen. You have to wear your long shirt. That's a good thing you're wearing a long shirt.
Lazima uwe unavaa kofia wakati wote na lazima uwe unavaa nguo za mikono mirefu. Ni kitu kizuri leo wewe umevaa nguo za mikono mirefu.
Now, Vicky, you said he had eye pain, and you said, have you asked him if he's been to the doctor?
Yeah. He hasn't been to the doctor yet.
Okay, when did the eye pain start?
He's at 10 o'clock this morning.
A long time ago or recently? Okay.
Yeah, he hasn't had any medication yet.
Ask if he's allowed to sit in the front of the class for their classes.
Arnold, darasani huwa unaruhusiwa kukaa mbele karibu na ubao?
Ndio.
Yes.
Oh, very good.
Very good. I'm glad. How do they treat you here at the school? Do any of the other students or staff discriminate against you?
Hapa shuleni, je, watu wanakuonaje? Wanakutendea nini? Wanakubagua? Walimu wengine wanakubagua wanafunzi wenzako?
Hapana.
No.
That's good. I'm glad they're accepting you here.
Nafurahi kwamba hapa umekubalika.
Well, thank you for having a chance to meet you today, Arnold, and talk with you. And we'll make sure that, I'm sure the school will make sure we get a doctor to you, and we'll talk to them about that so your eye gets looked at, okay?
Nafurahi kwamba nimepata fursa hii ya kuzungumza na wewe na tutawaambia walimu kusudi waweze kukupatia daktari. Tutajitahidi upatiwe daktari kusudi leo hii wakuone, daktari akuone, uweze kupata tiba.
Okay, take care. Thank you for talking to me today.
Anafurahi kwamba umezungumza naye leo. Pole.